Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati wa zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, wamejitokeza wafanyabiashara wenye TIN namba inayotolewa na TRA wakitaka kupewa vitambulisho hivyo kwa madai hawana uwezo wa kuendelea kulipa kodi TRA. Haya yamesemwa na wafanyabiashara Desemba 27 wakati wa uzinduzi wa zoezi la ugawaji wa vitambulisho, ikiwa manispaa ya Ilemela ina wafanyabiashara wadogo zaidi ya 4000.
Tulikuwa tumejikita sana kuwekeza maeneo haya kwa kauli ya mkoa kwamba hili litakuwa soko la wilaya, na ndio maana tulipata mamlaka kuja kujiwekeza wapi hapa, na ndio maana tukawa tumejiingiza kwenye usajili wa TIN namba. Lakini baada ya biashara kuporomoka, soko kuharibika hili, kwa kauli ya rais, ikabidi tuwe wapole, mitaji ikawa imeharibika, fedha zote zikawa zimeteketea, si tukabaki hivyo hivyo mpaka sasa hivi. Banda langu hili hapa ndilo tunaloendesha mimi na mke wangu. Kwa hiyo mimi sina uwezo tena wa kuendesha tini. Hicho vile vile ninakitaka kwa msamaha wa rais, kwa maelekezo ya rais tunayasikia, tunayafahamu, na tunayakubali kwa kututambua sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Mimi ugawaji wa vitambulisho kwa upande wangu naona utatusaidia sana kama sisi wafanya biashara wadogo wadogo, maana utakuwa una uhakika wa kufanya biashara, hakuna kutangishwa tangishwa, mara leo huko huku, kesho huko pale, ama hapa sio kwako. Mimi naona ndio itakuwa faida hiyo.
Kwa mfanyabiashara ambaye ana TIN number, wewe tayari umeshakuwa wamekurejista kama mlipa kodi. Kwa hiyo kwa wewe hatuwezi tukakuzingatia katika zoezi hili, kwa maana tayari umekosa sifa, kwa sababu swala hili liko kisheria. Mauzo ghafi ni jumla ya kipato chote ambacho unakipata kabla hujatoa matumizi. Kwa maana umeingia asubuhi dukani au sehemu yako ya biashara, umefanya mauzo, na baada ya kufanya mauzo jioni unafunga duka na kuondoka. Kile kiasi ulichonacho tunakizidisha kwa mwaka, kisizidi milioni 4. Hayo ndio mauzo yako ghafi.
Lengo letu ni kuwapata wafanyabiashara walio sahihi, wanaostahili kupewa vitambulisho, wafanyabiashara wadogo wadogo ndio lengo. Kwa hiyo tunaepusha wale wafanyabiashara wakubwa ambao wao wanastahili, wanatakiwa kulipa kodi halali za serikali, wanatakiwa wao walipe, isipokuwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, lengo ni kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo wasibugudhiwe.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga amewataka wafanyabiashara kuacha udanganyifu kwenye zoezi hilo, kwani yoyote atakayebainika sheria zitachukuliwa juu yake.
Tumejipanga kwa kweli kuhakikisha kwamba tunatekeleza vizuri agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kama alivyotoa maelekezo tarehe 10 mwezi huu pale ukumbi wa Mwalimu JK Nyerere Dar es Salaam, wakati akiongea na makamishna na wakuu wa mikoa na makatibu tawala.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Kivulini Yasin Ali amesema lengo lao kushiriki zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara ni kuhakikisha zoezi haliingiliwi na watu wasio na sifa ya kupatiwa vitambulisho hivyo.
Zoezi hili changamoto kubwa linataka kuvamiwa na watu wasio na sifa, na msisitizo wa Rais alisema kuhakikisha wanapata watu wenye sifa sahihi. Ni namna gani unazuia kwa vigezo vile vilivyotolewa. Kwa hiyo katika ushiriki huo wamehakikisha wajasiriamali wenyewe wanashiriki katika utambuzi na uhakiki na hatimaye kuhakikisha wanaopata ni wenye sifa stahiki.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.